Ebana, leo na ripoti taarifa nikiwa tofauti kidogo na mlivyonizoea. Kwa jina naomba nijitambulishe upya. Kwa jina naitwa Godlove Jacob Mwakibete, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Chief Goodlove Foundation kwa ajili ya kusaidia yatima, wajane, watu wasiojiweza, albinism, watu wote ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Chief Goodlove Company Limited. Na tatu, kabla sijamaliza, ni mkurugenzi pia wa media inaitwa Chief G Media. So leo nimepata wasaa wa kukutana na ndugu yangu, atajitambulisha yeye anaitwa nani. Niliingia mtandaoni nikakutana na video kwanza ya mtu akiwa anapigwa shoti, nahisi ni Kariakoo, akiwa anapigwa shoti. Nikaangalia, nikajisikia kuna namna kama binadamu, ukiona binadamu mwenzio yuko kwenye mazingira fulani lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo nilijisikia vibaya, na baadaye nikawa naendelea kufuatilia kutaka kujua nini kinaendelea kuhusiana na huyo mtu ambaye alipigwa shoti. Baadaye niliamini kwamba yule mtu amefariki, kumbe yuko hai, na huyo mtu ndo huyu mtu ambaye niko naye hapa mbele yako siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kupita mtandaoni nikaona kuna kituo anahojiwa na hali yake kama unavyomuona, ile shoti imemuumiza, ameungua. Nikaona naweza nikafanya kitu chochote kwa ajili ya Watanzania kumuona, lakini ukiachana Watanzania kumuona, mimi kama Chief Goodlove mwenyewe niweze kutoa shukrani zangu kwake, kwa sababu nahisi yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaokoa yule mtu ambaye alikuwa anapigwa shoti. Baada ya kuokoa na yeye akapigwa shoti. Kikubwa ambacho nilifanya mpaka nikamwita, cha kwanza ni kuchanga nilicho nacho kwa kumuona, kwa sababu kwenye mitandao kuna mambo mengi kwa kumuona. Lakini cha pili, Watanzania pia wengine wamuone kupitia mimi ambao wanaguswa. Lakini cha tatu ni kuangalia namna gani ambayo hata kesho anaweza akikwama kwenye jambo fulani, anaweza akanitafuta nikaangalia namna gani ya kumsaidia. Kwa hiyo mimi binafsi ningependa kumchangia kiasi kidogo ambacho niko nacho hapa mkononi. Ulisema kule sindano moja ni 10,000.
Ya.
Okay. Sawa, basi mimi binafsi kwa mchango wangu kwa kile ambacho umekifanya kwa ajili ya mtu mwingine, huenda yule mtu kama sasa hivi yuko amepona, huenda labda angepata shida zaidi bila wewe kumpa msaada.
Naam.
Lakini kingine, hii iende ikakupe moyo kwamba unaweza ukamsaidia mtu ukapata tatizo, lakini kumbe lile tatizo linaweza likakuvusha kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi sintakupa tu hela kwamba ni hela, bali pale ambapo utakuwa unahisi kuna kitu ambacho unaona kabisa umekwama, una uwezo wa kumtafuta kijana wangu ambaye amekutafuta akanifikishia hiyo habari, nikaangalia namna gani ya kukusaidia.
Ya. Sawa.
Umenielewa vizuri?
Ndio nimekuelewa.
Haya, mimi
Nashukuru sana na Mungu awalinde, Mungu awasaidie, Mungu awabariki mlikotoa, pamoja na media kwa ujumla, media Chief D Media.
Chief G Media.
Nashukuru sana, nashukuru wote pia kwa ujumla.
Okay.